Polisi katika kaunti ya Nakuru wanamsaka mwanamke mwenye umri wa miaka 27 kwa jina la Ruth Kwamboka anayedaiwa kuhusika katika mauaji ya kakake wa umri wa miaka 11. Brian Mayeka aliuawa na ndugu zake wawili baada ya kupigwa na kifaa butu alipopoteza simu ya mkononi. Kama anavyoarifu mwanahabari Mashirima Kapombe, kisa hicho kimetokea katika eneo la Gilgil.
Masikitiko yalikikumba kijiji cha Echareria, kaunti ndogo ya Gilgil, Kenya, baada ya mauaji ya mtoto wa kiume wa darasa la 5. Kisa kinachodaiwa kusababishwa na hasira iliyowapanda ndugu zake wawili ambao ni wakubwa wake kwa umri kwa zaidi ya miaka 16.
Alipeana simu juzi ipelekwe kwa moto. Sasa wakati alipeana simu ichukuliwe ipelekwe kwa moto, ikakosa kwenda. Kijana akasema ametupa simu. Sasa na yeye ndugu yake akamfunga sijui na kamba, wakaanza kumnyorosha.
Hata hivyo, marehemu Brian Mayeka alikutana na wenzake na baada ya kucheza kwa muda akagundua kuwa simu ilikuwa imepotea. Nyumbani, hasira ya dadaye na kakae hazikumpa nafasi ya kujitetea.
Na kijana alikuwa hapo akasikia ati akisema leo tutakuua kama utatoa simu.
Dadaye Brian, Ruth Momanyi mwenye umri wa miaka 27 alitoweka baada ya kisa hicho, huku kakae Samuel Momanyi akikamatwa na polisi. Na huku polisi wakimsaka Ruth, wanakijiji wana huzuni kuhusu kisa kilichotokea.
Kuliko kumeza mtoto yao kumweka kwa kaburini. Hapo tunasikia huzuni sana. Sasa na mama yake na anasikia huzuni pale iko.
Ni vibaya kuchapa mtoto kiasi hiyo ati juu ya simu. Heri angetuambia sisi kama majirani tumtolee hata kama ni pesa anunulie mtoto simu kuliko kuchapa mtoto kiasi hiyo.
Brian Mayeka anadaiwa kufariki mara tu alipofika hospitalini kutokana na majeraha yake. Mamaye Sofia Nyabate alikuwa amesafiri kwenda Kisii wakati wa kisa hicho kilichothibitishwa na kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Hassan Barua. Mashirima Kapombe, KTN News.